Kuingia kwenye maagano, wakati naifanya Big Boss, ilifika stage niliacha bila kupenda yani. Watu wengi wanajua mimi niliacha tu Big Boss, lakini niliacha bila kupenda. Kwa sababu gani niliacha hivyo? Ilifika siku moja nilijikuta tu nimelala makaburini. Nilikuwa nimetoka kushuti siku hiyo, nikarudi nyumbani nimechoka, nimelala. Asubuhi naamka najikuta makaburini, na ni makaburi yale yale ambayo tulikuwa tunashutia. Wakazi wa Kinyerezi nadhani wanaelewa, ilikuwa gumzo sana huko. Kwa hiyo wakawa wanaizungumzia wakahisi nimefanya makusudi, lakini kumbe ilikuwa ni yani hata sielewi mwenyewe ilikuwaje. Naamka narudi nyumbani nauliza wana na nini, wananiambia imekuwaje au umetoka bwana? Mimi sijatoka. Kwa nikaona na kuna vitu vingi ambavyo vingine siwezi kuvisema vilisababisha niache Big Boss.
Hapo ulichezea nyaya za umeme.
Sijui, lakini nitairudisha.
Sawa, Clam, tuliona juzi kwenye series yako mpya, nadhani ni inaitwa My Daughter.
My daughter.
Episode kama 10 na ngapi hivi nimesahau, katikati ikiwa inaelekea mwishoni, nilistop ukawa unazungumza kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao unashirikiana nao this time around hawapokelewi simu kabisa. Ukawa umemtaja yule Saramish, lakini pia kukawa na some of rumors kupitia hizo hizo comments. Mwakatobe amekuwa ni mmoja kati ya muhimili wako wewe kwenye kazi zake. Amekuwa ni mtu ambaye akicheza watu wanafurahia kila kitu ambacho.
Kuhusu Saramashi bwana ni sijui nieleze vipi ili mradi niweze kueleweka, lakini tulimshirikisha katika hiyo kazi na nikakubaliana naye atacheza. Ikafika muda tu akawa apokei simu na ndipo story imeanza kuchangamka, ikatubidi tubadilishe story sasa juu kwa juu.
Okay.
Kwa hiyo majibu yake sahihi sina, labda siku mwite anaweza akawajibu. Na kuhusu unasema Mwakatobe, si ndio? Mwakatobe yupo na sehemu akihitajika basi atafanya. Kwa hiyo hata kwenye Big Boss sehemu ambazo zinamhitaji atafanya.
Kuhusu swala la tatu ni urejeo wa Big Boss, muendelezo. Tayari kina Sara hawapo. Do you think unatumia njia gani ku cover hizo place za hao watu ambao hawapo?
Kwenye story hamna kinachoshindikana. Kwa hiyo mwandishi ataangalia ni namna gani, kama alivyoweza kuitunga mwanzo ataangalia na sasa anaitungaje ili mradi izidi kuwanogea watazamaji.
Okay. Kwenye mwendelezo wa My Daughter, Sara hakuonekana na haikuwa mbaya. Kulikuwa haina hata umuhimu wa kusema kwamba Sara hataonekana atacheza mtu fulani. Kwa nini uliamua kufanya vile?
Kufanyaje?
Kwa nini uliamua kusema kwamba atacheza mtu fulani? Sara hayupo kwa sababu ya matatizo moja mbili tatu. Na wakati kwenye mwendelezo wake Sara hakuonekana na haikuwa mbaya. No one ambaye aliona kama kuna mapungufu.
Kwa kuwa huijui story na ndio maana unasema hivyo, lakini angekuwepo Sara ingekuwa ni nzuri zaidi ya vile.
Okay.
Yaani angekuwepo Sara ingekuwa ni mara tatu ya vile, kwa sababu kuna namna tayari tulishaifikiria inatakiwa iwe vipi. Mimi nimekuja kuleta utofauti kwenye hii tasnia ya sanaa ya uigizaji. Unajua watu walikuwa wanafanya sanaa lakini walivyokuwa wanafanya zilikuwa ni CD. Kuna kipindi zilifikia zilikuwa zinaiti sana, afu ikaja zikapotea. Tukawa tunaona kwenye machannel matamthilia na nini. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanajitafuta walikuwa hawajui kazi zao wazipeleke wapi. Kwa hiyo baada ya kuanza mimi kufanya kwenye YouTube series movie, kila mtu, kila producer mtaani ambaye alikuwa hawezi kuifikia TV kupeleka kazi yake, ikawa ndo opportunity sasa ile. Kwa ni kwamba nimekuja kuwa kama kioo na nitazidi kuwa kioo kwenye hii tasnia.
Okay. Nilifuatilia baadhi ya clip zako, ulikuwa Kongo. Ulikuwa Kongo, Burundi? I think Kongo. Ulikuwa una expect mapokezi kama yale Kongo kupitia wewe, labda unafanya tu kazi ilikuwa online, lakini kumbe hujui watu wanafuatilia. Ulikuwa una expect kupokea mapokezi hayo, na ulipofika kuyaona, nini kilikujia kwenye akili yako? Na labda kwa sababu watu wengi sasa hivi unachohangaikia sasa hivi ni marketing ya kimataifa kwenye swala la uigizaji. Maybe tutakuja kuona ushirikiano wa wewe na wasanii kutoka Nigeria, maybe kutoka Kongo, kutoka Kenya, au ushaanza tayari? Anzia na swala kwanza la surprise ya watu wa Kongo, alafu ndio.
Nilitarajia Kongo kwa sababu kama niliweza kumtengeneza Kicheche alafu akapata ile mapokezi yale, kwa hiyo mimi niliyatarajia sana. Alafu pia kwenye Kufanya kazi korabo na mataifa mbalimbali, wasanii wa huko. Kwa mfano hii nilipoenda Dubai, nimeshoot mimi. Nimeshoot kazi ya Big Boss, si ni kadhaa, na tunaongezea ongezea kwenye material humo, tukija kuachia watu watashangaa tu wanaona vyuma. Nilikuwa navaa sana, yani nilikuwa kila brand mpya inayotoka ya thamani yoyote ile nilikuwa naivaa. Lakini nilipoanza kushika pesa nikajikuta tu sijali kuhusu kunyoa, sijali kuhusu kuvaa. Yani naweza nikavaa vyovyote vile, nikatoka vyovyote vile na sijali chochote. Sijui ni kwa nini, sijui ni hela, sijui ni nini, lakini tangu nianze kupata hela sijali kuhusu mavazi. Wakati sina pesa ndo nilikuwa navaa sana.
Okay. Kwa mtu ambaye anakutizama na ambaye anakuangalia mitandaoni, anaweza akakuuliza unapata pesa nyingi, je, starehe yako kubwa ni ipi? Kwa sababu hatuoni labda unaenda na vacation unaposti kama wasanii wengine wanaofanya maarufu. Starehe yako ni nini?
Style yangu kivipi?
Starehe ni nini?
Style yangu yani naifanya mimi?
Unapenda starehe gani anachomaanisha?
Mademu tu, wao ndapenda nini?
Unajua kwa kupata vichaa labda ni unaigiza, kumbe kwa serious.
Ah, ni mademu tu. Mimi nimekuja kuleta utofauti kwenye hii tasnia ya sanaa ya uigizaji. Unajua watu walikuwa wanafanya sanaa, lakini walivyokuwa wanafanya zilikuwa ni CD. Kuna kipindi zilifikia zilikuwa zina hit sana, afu ikaja zikapotea. Tukawa tunaona kwenye machannel matamthilia na nini. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanajitafuta, walikuwa hawajui kazi zao wazipeleke wapi. Kwa baada ya kuanza mimi kufanya kwenye YouTube series movie, kila mtu, kila producer mtaani ambaye alikuwa hawezi kuifikia TV kupeleka kazi yake, ikawa ndio opportunity sasa hivi. Kwa ni kwamba nimekuja kuwa kama kioo na nitazidi kuwa kioo kwenye hii tasnia.
Nilifuatilia baadhi ya timu zako ilikuwa Kongo. Ilikuwa Kongo Burundi? I think Kongo. Ulikuwa una expect mapokezi kama yale Kongo kupitia wewe, labda unafanya tu kazi ilikuwa online, lakini kumbe hujui watu wanafuatilia. Ulikuwa una expect kupokea mapokezi hayo, na ulipofika kuyaona, nini kilikujia kwenye akili yako? Na labda kwa sababu watu wengi sasa hivi tunachohangaikia sasa hivi ni marketing ya kimataifa kwenye swala la uigizaji. Hivi tutakuja kuona ushirikiano wa wewe na wasanii kutoka Nigeria, maybe kutoka Kongo, kutoka Kenya, au ushaanza tayari? Anzia na swala kwanza la surprise ya watu wa Kongo, alafu ndio
Nilitarajia Kongo kwa sababu kama niliweza kumtengeneza Kicheche alafu akapata ile mapokezi yale, kwa hiyo mimi niliyatarajia sana. Alafu pia kwenye kufanya kazi korabo na mataifa mbalimbali, wasanii wa huko. Kwa mfano hii nilipoenda Dubai, nimeshoot mimi. Nimeshoot kazi ya Big Boss, si ni kadhaa, na tunaongezea ongezea kwenye material, tukija kuachia watu watashangaa tu wanaona vyuma.
Baadaye mkawa mmeshakubaliana kabisa, ukaja ukageuka. Kitu gani hasa labda kilifanya usifanye kazi na brother na ukaamua kubadilisha mawazo?
Sidhani kama ilikuwa ni kuinvest. Kiukweli ni hivyo, na alinipigia simu tukameet tukakutana. Moja ya kitu ambacho alinieleza ni kwamba ameikubali na nini, ila hakuzungumzia hiyo sio aekeze hela, kwa sababu mimi nina hela kumzidi. Sasa tunakaa tena tunaanza kuzungumzia aekeze, anaekeza hela gani kwangu?
Yaani una hela kuliko chief.
Usinigombanishe na watu, hebu twende nini?
Klamo hauna tuseme ni nini kwamba kuna wasanii ambao wana tuseme wana nini? Wako sana na mastaa wengine wakubwa mziki kwenye pati zao wanaalikwa na wanahudhuria. Kwa mfano album ya Mario, album ya Zuchu, event za Alikiba nini. Hutaki mazoea na wasanii wa Bongo Flava
So mazoea, mimi nakuaga sina muda kwanza. Yani mimi nakuaga sina muda. Kwa mfano hivi sasa hivi mimi nimetoka kijijini muda si mrefu hapa ndo nafika. Kwa hiyo yani mimi mishe zangu mkoani wapi, kwa hiyo muda wote mimi niko resi. Kwa hiyo muda unaweza kunialika afu kanikosa. Kwa hiyo washanialika mpaka nakata tamaa sasa.
lakini si tisheti. Okay.
Hauhisi labda ile inaweza kukupunguzia ukaribu kati yako wewe na wasanii wengine?
Haiwezi kunipunguzia ukaribu kwa sababu mimi nahangaika kutafuta pesa. Na ndio maana leo tunakaa hapa tunazindua duka letu kwa sababu ya hiyo namna ambayo tunahangaika na kutafuta pesa. Kwa hiyo
Pengine unahisi kwenye jambo lako nao wanaweza kujitokeza ikiwa wewe kwenye majambo yao hauendi.
nini?
Kwenye jambo lako wanaweza kujitokeza ikiwa wewe kwenye majambo yao.
Ah, huyu bwana anauliza maswali magumu kashaanza.
Jibu lako.
Kwa tu jibu langu, unahisi wanaweza kujitokeza kwenye jambo lako kwa mtazamo tu.
Kutokana na wewe majambo yao hauendi, unakuwa uko busy, uko resi kwenye kutafuta pesa. Unahisi kwenye jambo lako watakuja?
Nikiwa free huwaga naenda, na ndio maana unaona kuna baadhi ya event huwa naenda.
Sio zote. Tunahudhuria event nyingi sana hapa, lakini hatujawahi kumuona Clam.
Lakini baadhi huwa naenda.
Nilisikia baadhi ya wasanii hawa wachekeshaji wakisema kwamba Clam kwa mwezi akiingiza milioni 20 analalamika, anasema ni ndogo sana kwenye revenue, ameingiza kipato kidogo. Kuna kweli kiasi gani katika hilo kwamba ukiingiza milioni 20 kwa mwezi kwenye YouTube inakuwa ni pesa ndogo na kwako inakuwa sio furaha?
Sasa hivi mimi sitaki kuzungumzia kuhusu kipato ambacho nakiingiza au vipi, kwa sababu nilishawahi kuzungumza kama alivyosema brother hapo, ikaniletea shida fulani, kwa hiyo sidhani kama nastahili kuzungumza.
Hongera pia kwa range, ama kuuza range shilingi ngapi?
Range, unazungumzia range, mimi na range moja.
Gari. Una range ngapi?
Nazo mbili.
Hiyo ya pili umenunua lini?
Muda sana.
Ile Harrier tayari ushaiuza.
Harrier yeye niliuza ile.
So una gari mbili. Zote range.
Na range na Alphard na gari tatu.
Tatu. The range na zote ni latest kabisa. Shilingi ngapi hizo mbili?
Bei ni nyingi sana. Kwa hiyo siwezi kukaa kwanza kuongea bei. Nikianza kuongea bei huwa zinaniletea shida fulani.
Clam inakuwaje kwa Clam? Wewe kwa sababu najua kuna wasanii wengi wanafanya kama wewe na pia wanapata namba, lakini mafanikio ya Clam ni makubwa sana kuliko hao wasanii wengine. Kumiliki marinji mawili huko na hapa na magari tatu, kule unafungua duka, umeona eh? Hebu uone kama pengine unaacha maswali kwa watu wengi sana, inakuwaje unakuwa na hela nyingi zaidi na wakati kuna ambao wanapiga kama wewe?
Watu tunatofautiana mawazo, tunatofautiana akili, tunaweza tukafanya kitu kimoja lakini kila mtu anafikiria chake. Kwa mfano, mimi nafikiria kazi yangu ni niiboreshe, niifanye kwa namna ya tofauti, niweke pengine kitu fulani au kitu fulani. Mtu anafikiria akifanya hivyo kwenye kazi yake atakuwa anaingia tu hasara. Kwa hiyo yani tunatofautiana, lakini muhimu ni kuwekeza, ndio kunafanya mtu aingize pesa. Huwezi kupata pesa kama huweki pesa.
Okay. Juzi kati hapa sema like a week ago, Vanessa aliwashtua watu kidogo. Akasema wasanii mastaa industry na mambo mengi sana. Sasa maagano, yani watu wanaingia kwenye imani za kishirikina sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.